Katika hizo siku tatu kuu za Pasaka, kanisa huadhimisha kwa makini mafumbo makuu kuliko yote ya ukombozi wetu. Na ndio maana tumeanza kuadhimisha fumbo la Ekaristi, fumbo, sema tutangaze fumbo la imani, fumbo la Ekaristi. Tunaadhimisha fumbo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaadhimisha fumbo la msalaba. Msalaba ni fumbo tena kwa makini, na liturujia zake ni tofauti kabisa. Kwa mfano Ijumaa Kuu tunaingia kimya kimya, padre anajilaza pale, anaanza ibada kimya kimya, hakuna vigelegele, hakuna kitu, kengele zimezimwa, vinanda vimezimwa, ngoma zimewekwa pembeni, ni kimya, Bwana amekufa. Na tunaondoka kimya kimya pia. Unaona liturujia ilivyo, eh? Ni ili kutuzamisha katika huku, tutoke kwenye uzamani tuingie upya, lengo ni hilo. Kwa hiyo fumbo la Pasaka ni adhimisho la kila siku, lakini kwa namna ya pekee siku hizi kuu tatu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi na Jumapili ya Pasaka. Amina. Hakuna siku ambayo hatuishi fumbo la Pasaka, hakuna, isipokuwa kila mmoja kwa namna zake na kwa namna ambayo Roho anamfunulia na mambo yanayofanana kama hayo.